Nizungumze au niseme aya ndogo, na mimi mashehe hapa mtaniongoza kwenye hilo. Mtaanza hivi: wa idh qala rabbuka lil malaikati inni ja'ilu fil ardi khalifa qalu ataj'al fiha man yusfiku fiha wa yasfiku dimaa wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu lak. Inakwenda mbele, tutaimalizia mpaka mwisho. Na jambo dogo tu nataka nilizungumze hapo kwenye eneo hilo ambalo kimsingi liko kwenu ndugu zangu, ambao ndio kwa maana tumekutana kwa muda wa mwezi mzima, mkakaa tukasema tupitishane. Na katika kupitishana nimeona kuna maeneo muhimu ambayo tumepata kuyapitia. Tumejifunza Qur'ani, maneno ya Mwenyezi Mungu. Tumejifunza tauhidi, tumejifunza hadithi, tumejifunza sira, tumejifunza fiqh, tumejifunza na mambo mengine ya usalama, unyanyasaji wa kijinsia na vitu kama hivyo. Mambo haya yote ni muhimu katika mustakabali wa maisha yetu ya kila siku. Lakini kirudi katika aya ile ambayo nimeisoma kwa ufupi na inaendelea mbele, aliwahudhurisha siku moja Mwenyezi Mungu malaika na akawaeleza kwamba mimi nataka nipeleke duniani kiongozi, nataka nipeleke khalifa ulimwenguni. Tunasema kama ukichukua kwa haraka haraka, kulikuwa kama na mjadala wa ana kwa ana. Mwenyezi Mungu anajadiliana na malaika kwamba bana, mimi nataka nifanye hiki, na malaika nao wakawa wanabishana naye au wanamuopozi kwa jina nyingine, mbona kama unaotaka kulifanya litakwenda hivi, litakwenda hivi. Lakini mwishoni Mwenyezi Mungu anajiondoa, anajipambanua yeye, anajiweka mbali yeye na malaika na jambo moja tu la nini? Elimu. Akasema inni a'lam ma la ta'lamu, mimi nayajua msio yajua, sivyo? Lakini baadaye binadamu akaumbwa, akaumbwa kwa kadri Mwenyezi Mungu alivyoona inafaa. Na baadaye alimhudhurisha tena baba yetu Adam mbele ya malaika. Talinyosha nyosha kidogo, sijakishika vizuri, lakini ninacho. Alivyowahudhurisha mbele ya malaika, malaika akawaambia nitajieni hivi.